Bwana, hii ngoma inaitwa Morogoro. Inapatikana kwenye extended playlist ya kwa GALAXY IKANDA, of course. Hivi inaitwa nini? Inaitwaje extended?
Inaitwa Rihanna.
Rihanna.
Yeah.
Hivi Bongo Bongo pashaisha wote wa kuwapa majina kama mpaka tukaenda kutoa jina la mbele.
Ah, no, kulikuwa na sababu za kufanya hivyo.
Tupe sababu.
Sababu ni Rihanna.
Ah.
Yeah, ukisikiza nyimbo ndo utajua sababu.
Ni Rihanna.
Yeah.
Rihanna huyu huyu au huyu tunamjua sisi.
Rihanna huyu tunayemjua. Yeah.
Sawa. Bana, niko na Eko Sana Terrace, niko na Asili ya Tanzania of course. Tupo na Galaxy, tuko na Kiz bana. Kiz katengeneza hii EP ya Galaxy au vipi? Ngoma zote humo eh?
Yeah, amfanyia Kiss Daddy.
Okay. Kiz Daddy ngoma zote za GALAXY IKANDA.
So ngoma tu mpaka makava.
Ah, mpaka cover. Yaani kumbe kila kitu bana.
Kila kitu.
Itakuja video kumbe na atakuwa amefanya huyu huyu.
Na video utasikia huyo huyo.
Ah, haina noma.
Ni moto.
Kuna kitu nataka nifahamu hapa. Jana Roma bwana aliposti kitu kwamba inawezekana msemaji wetu hata kirefu cha EP yeye hajui.
Yeah.
Sasa hivi kuna kasumba sana ya kutoa EP kila mtu eh?
Yeah.
Unafikiri ni kwa sababu gani?
Ah, unajua mziki zamani watu walikuwa wanatoa nyimbo moja moja na zinaishi kwa muda mrefu kwa sababu teknolojia ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo watu wengi walikuwa mtu kusikiliza wimbo anaweza akausikiliza nyumbani, ametoka kazini ndo akasikiliza, akaweka kaseti yake akasikiliza.
Yeah.
Lakini this time around mtu anasikiliza nyimbo popote, yuko ofisini, ana simu, ana nini, anasikiliza, anaweza kuweka headphone akasikiliza. Kwa hiyo nyimbo zinachoka haraka. Nyimbo inaweza ikawa ni nzuri lakini mtu anaisikiliza na kuichoka haraka. So wasanii tunachotakiwa kufanya ni kuwapa watu kitu kipya kila siku. Yaani mtu amechoka kitu haraka, mpe kitu kingine. Teknolojia pia imekuwa ya kurekodi nyimbo, sio kama zamani jinsi watu walivyokuwa na struggle.
Okay.
Kwa hiyo kuna haja gani ya kukaa sasa muda mrefu usimpe mtu nyimbo? Kwa hiyo inabidi tuwape tu.
Inabidi tuwape nyimbo kwa sababu teknolojia pale. Bana, mwezi wa tatu huu, tarehe 10 na ngapi hapa?
Yeah, man.
Mwezi wa pili Galaxy alitoa ngoma bana. Ilikuwa ni special kwa ajili ya Valentine.
Yeah.
Lakini hatujapumzika sana kaachia EP.
EP.
Mipango ilikuwa ya mwaka huu kuachia EP mwanzoni kabisa.
No. Yaani kama ilivyotokea mwezi wa tatu ndo plani zilivyokuwa, ila tu ile Valentine ilikuwa ni kama zawadi kwa mashabiki zangu. So unajua tena Valentine ni tukio la kila mwaka, kwa hiyo mtu anaweza akaamua kutumia wimbo muda wote atakapojisikia.
Oh yeah. Okay.
Yeah.
Biashara ya muziki kwenye kipindi cha Kwaresma na mwezi mtukufu imekuwaje?
Mi sioni kama kuna tatizo kwa sababu watu still wanasikiliza muziki, labda kwenye shows watu inaweza ikawa sio kivile, lakini watu wanasikiliza muziki muda wote.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo sio tatizo.
Kiz.
Yeah.
Bwana inakuwaje?
Shwari, ni aje?
Kwema.
Kwema.
Galaxy alipo, Kiz alipo hapo hapo.
Yeah.
Imekuwaje?
Familia.
Ah, okay. Ah, kwa alipo Galaxy ndo Kiz alipo.
Maisha yapo hivyo.
Kazi nyingi sana za Galaxy unafanya wewe. Mimi nataka nijue hii chemistry ambayo imetengenezwa hapa kati yenu. Ilikuwaje mpaka ikafikia uwezo kwamba kila kazi ambayo inafanyika basi lazima Kiz ahusike?
Nadhani ni kuaminiana.
Imefikia stage mpaka video sasa hivi, yani kila kitu atoe ajira kwa watu wengine.
Na ni goals tu.
Eh?
Goals, unajua mkikutana wote mnataka kufikia sehemu fulani, ni rahisi sana kufanya kazi.
Oh yeah.
Yeah, ndio maana umekuta tumefanya kazi nyingi sana na tutaendelea kufanya kazi nyingi kwa sababu ya goals zetu zinaendana.
Okay.
Yeah.
Ni muda mrefu kidogo. Muziki ambao anafanya Galaxy umekuwa tofauti kidogo. Ni kwamba Kiz ndo anawezea sana hiyo kitu ambacho anachotaka Galaxy au inakuwa?
Mimi bwana namshukuru Mungu nafanya muziki wote. Na huyu jamaa kuna siku atakuja kuimba vitu vya ajabu na watu wakashangaa.
Bwana we.
Kwa hiyo tuna miziki mingi ambayo bado hatujaileta.
Okay.
Tunataka, yani unaona paka kama EP, yani tunataka itoke hii ambayo sasa hivi itoe nafasi sasa kwa hii miziki mipya ambayo inakuja, kwa sababu ni miziki ni mingi. Kwa hiyo ambayo tuko nayo isije ikaja ikapitwa, iende sasa. Afu tuanze kutoa madude mengine. Ndio maana unaona tunatoa track 4 4 yani kwa pamoja, kwamba sound zipo nyingi sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Hii sound mlirekodi lini? Mpaka unasema hebu tuitoe iende.
Sound ni za muda mrefu hizo, muda mrefu. Nadhani kama za miaka miwili.
Yeah, almost.
Miaka miwili, miaka miwili. Fanya yani kazi na kama miaka miwili.
Okay.
Kwa hiyo ni sound.
Kama ukisikiza Fires kuna maneno kule, sijui Vanessa na Jux na nini, ndio kipindi hicho wameachana, jamaa kanani nani Vanessa kamzingua Jux.
Mm. Mm. Okay, kumbe kuna kipindi kile ambacho nakwambia unaweza ukaandika kitu, afu kakitwa kimepitwa na wakati, afu unakuja ukiachia.
Kwa hiyo ni nyimbo ambayo imerekodiwa muda mrefu, eh. Yeah, kwa sababu ya quality ya nyimbo,
Yeah.
Mm.
yeah, tofauti na kitu kingine.
Soko bado lipo ya hiyo ngoma. Jux yuko na mtoto na Vanessa yuko na mtoto sasa hivi.
Of course, lakini bado ni mahusiano yao yalizingua, kwa hiyo still unaweza kuisikiza nyimbo na ukaifeel na ikakupeleka kule kwingine.
Okay. Sababu ya kuandika track?
Yeah.
Sababu ya kuandika ngoma.
Sababu ya kuandika hii ngoma ni kufeel in love, kwamba una feel kwamba kuna mtu anaweza akawa in love kiasi gani, alafu mtu akawa anakutreat vibaya.
Mm.
Yaani una mwanamke anakupenda anakutreat vizuri, lakini wewe ukawa unamtreat vibaya tu. Then mwisho wa siku imechukua muda sana, alafu wewe ndo ukaja ukagundua kwamba yes, huyu ndo anastahili kuwa na mimi, au wengine wote hawa no, lakini huyu amenivumilia kwa ujinga wote niliomfanyia, lakini still yuko na mimi, so I need to be with this girl.
Mm.
So hiyo ndo inakufanya mtu, ndo imenifanya mimi kuandika hiyo track kwamba hivi ni vitu ambavyo vipo na kwenye mahusiano vinatokea sana.
Yeah.
Unapendwa na mtu alafu unamtreat vibaya na nini, lakini mwisho wa siku sasa yule mtu mwenyewe anakuja anakaa anaona, ah, huyu mtu kweli nimemtreat vibaya kote, lakini bado yuko na mimi, so I'm sorry.
Mm. Okay.
Yeah, hiyo ndo maana ya fire. So yani mtu ambaye ame take over maisha yako, so inabidi umuombe sorry kwa sababu ulikuwa unamtreat vibaya, sasa umeamua kumpenda yule.
Oh yeah.
So ni vitu ambavyo vinatokea kwenye mahusiano.
Wewe na producer wako mnashirikiana mnavyoandika kazi?
Producer zangu tunashirikiana sana kwa sababu mimi sifanyi kazi peke yangu.
Mm. Mm.
Katika kazi zangu 100% huwa tunashirikiana kila kitu. Yaani tunashirikiana sana. Melody, hii melody hii vipi, hii toa, hii tufanye hivi, ngoja hebu tufanye hivi.
Mm.
Anafanya na yeye melody, anajua kufanya melody sana, anafanya melodies. Kwa hiyo yani tunashirikiana, yani tunaangalia kitu gani kizuri. Mimi naweza nikafanya melody na yeye akafanya melody, tukaangalia ipi nzuri, tutumie ipi. Nini, ila kwenye kuandika mimi ni mtunzi mzuri sana. Ya, kwenye kuandika naamini mimi ni mtunzi mzuri.
Bwana, Tanzania kuna mikoa mingi sana. Kwa nini Morogoro?
Morogoro kwa sababu
Mm.
ni vibe ya vingoma ngoma ambavyo vimelia huko, ni pwani pwani fulani hivi ambavyo Morogoro, yani ingekuwa ni Morogoro, ingekuwa yeah, yani kuna sound fulani hivi za Kimorogoro zimelia.
Mm. Tumeruka Dizzim, tumeruka pwani kwenyewe, tukaenda mpaka Morogoro. Mm.
Uzuri producer wangu ni mtu wa Morogoro, kwa hiyo anajua sound zao.
Ah, kwa hiyo mmeamua kwenda nyumbani.
Kwa hiyo vitu alivyovipiga, mimi nikamuuliza kwa nini umepiga hivi vidude, akaniambia hivi vinalia sana Morogoro kule vya asili, ndio tukatia Morogoro sasa.
Eh. Mm. Ah, kwa pwani nyumbani.
Yeah, kwa sababu ni nyumbani kwao.
Ah, sasa unaposema pwani, nataka kusema pwani, mbona tuna mkoa wenyewe wa pwani, Dar es Salaam yenyewe pwani, Tanga huko pwani.
Eh. Mimi nachukuliaga Morogoro eti nani pwani, sio?
Yeah, mji kasoro bahari.
Eh, si kama pwani tu.
Hii Morogoro ni pwani? Kemi, Morogoro ni pwani pale?
Pwani ile.
Morogoro inawezekana ikawa ni pwani kwa sababu wanaita mji kasoro bahari.
Pwani ile. Morogoro mwisho wa pwani.
Mji kasoro bahari.
Ah, ni mwisho wa pwani.
Eh, ndio hii pwani ambayo nini wanasemaga nini hivi pwani kuachana na nani
Kwani nchi kavu au?
Ni miji ambayo iko kwenye ni pembezoni mwa bahari.
na mkoa iko kwenye ehe. Kwa hiyo tunaweza tukasema Morogoro nayo ni pwani, lakini I don't know, sijawahi kufanya hiyo research.
Oh yeah.
Yeah.
Ukuona ukiimba hichi kuna watu wengine ambao utawapunja. Mtu yuko Mwanza anasikia ngoma inaitwa Morogoro.
Of course da mpaka Moro, da mpaka Moro na watu wanasikiliza.
Sasa inakuwaje? Hiyo sipasi kujua Morogoro hii.
Of course Tanzania ni moja.
Mm.
Yeah, mimi nikisikia Mwanza ina maana bado niko proud kwa sababu ni Tanzania, ni nchi yangu.
Oh yeah.
So Tanzania ni moja. Kwa hiyo Morogoro, sijui utaja Dodoma, sijui wapi. Mimi ni mtu wa Dodoma lakini nimetaja Morogoro. So it's okay kwa sababu yote ni Tanzania.